Ulipiga Khalwale, ulipiga Oparanya, Roki ukampiga ukavunja mkono.
Wa Khalwale, Roki, Mheshimiwa Oduor, Mheshimiwa
Mimi wacha nisimame mimi, yani Rashidi,
hata alipiga Mheshimiwa Oduori.
hata ukapiga Mheshimiwa Dori, mtu mgonjwa yani.
Mtu mgonjwa. Una huruma. Yes, Mheshimiwa. Vipi?
Poa sana, how are you?
Naona ni kama ndio unaingia tu saa hii.
Nimeingia leo, nimekuwa pale bunge nikasign kidogo.
Na niliona jana mlikuwa na conversation mzuri sana na ule kijana anataka kuua mashini ya Mumias.
First nataka kuambia
Niliona kuna maswali ulikuwa unamuuliza, pia anajaribu kuongea maneno fulani na baadaye ukasema kwamba unaenda kufuatilia hiyo maneno.
Yes.
Yeah.
So first nataka niseme ya kwamba Rashid Echesa is a scam and is a coward, a very big coward, because what the allegation that he was trying to say that the 3 billion money, I've gone even to the KRA to find out how are we talking, because if it is the KRA have confirmed to me that they have no problem with the Mumias Sugar in receivership, because during that period all the dues, and even he said that Uhuru Kenyatta exempted Rao was the receiver manager for not paying the to not to pay the taxes. He was exempted. But the truth is that there was no exemption on ethanol. He paid money all from the information I found all the way from the KRA, and even with the filing reports that are always reported at the Office of the Attorney General, because it is being a company being in receivership, it is being guided by an Insolvency Act. So, Rashid Echesa, I want to ask you, where you are a standard 7 dropout, where did you get that information that a receiver manager was exempted, ethanol was exempted from paying taxes? You must find the facts right. So you must find the facts right. Hii siasa, yesterday I find you, when I started facing you, you cut off the immediately, you switched off the phone immediately. When I went there, when I came to Shianda, you tried to, and I really wanted to see you in the face, because you have been trying to terrorize young people, showing that, you know,
Terrorizing leaders.
any leader, you ulipiga
Washiali,
Washiali, ulipiga Khalwale, ulipiga Oparanya, Roki ukampiga ukavunja mkono.
wa Khalwale, Roki, Mheshimiwa Oduor, Mheshimiwa
Mimi wacha nisimame mimi, yani Rashidi,
hata alipiga Mheshimiwa Oduori.
hata ukapiga Mheshimiwa Dori, mtu mgonjwa yani, wacha nitoe hii.
Mtu mgonjwa. Una huruma.
Wewe Rashid, fanya angalia, unajua wewe ni mtu wa boxing na mimi ni mtu nileza mnenzi mumweni, yani
Wenye raso mwenje mwoni. Na kwa zakayo na anda ikulu.
ukakuwa zakayo ukakatilia juu ya nini, yani nilikuwa yani niruke tu hivi pa na nikurudie hii na nikugange nikurudie hivi
Ni mheshimiwa ni chechero ya kumfu. Ni ya kumfu.
ya nguvu, yani alikatalia wewe, don't try me, alikuwa anasema don't try me.
Angeshuka. Lakini kitu moja nafurahia mwesh, ulimsikiza na umeenda umefanya research.
Yeah, nimefanya research.
Umepata hiyo maneno alikuwa anaongea ni uongo yote.
Ni uongo mtupu. So we want to tell Rashid to desist from politicking anything to do with Mumias Sugar.
Mana shalda wanga abana bakusiyenje obunyasi kuno tabura.
And by the way, and I told him yesterday, angalia vijana wako wenye anatumia.
Wizi ya bodaboda ya pikipiki imerudi chini.
Wizi ilikuwa imerudi chini, wa pikipiki imerudi chini.
Anataka tena izime wizi irudi.
Anataka izime, eh? Na saa hii, hata saa hii akai Nairobi. Saa hii anakaa tu hapo Shibala hapo kwa car wash. Ndiye anakaanga pale akikula miraa, akikunywa sigara.
Kwanza anaharibu biashara ya mtu pale shibali hapo nini.
Tena hata juzi amekuwa broke kabla aanzishe biashara. Wakamnyima hata kumkopesha hata pesa ya pombe hakuanga nayo. Sasa na mimi nilikuwa nataka kuambia Rashid ya kwamba wewe unakunywaga sigara packets ngapi? Packets tatu kwa gari. Packets tatu kwa siku, packets tatu kwa siku.
Afadhali yangu mimi nakunywanga maybe moja ama mara mbili kwa siku, kwa wiki. Kwa hiyo kifua imeshajaa. Yaani kugonga hivi.